Dasifa, hivi ni maeneo gani anatakiwa kuvaa nguo kwa heshima?
Ndiyo mama. Pote mama, popote pale unapokuwa lazima uvae kwa kujistiri pote.
Ah.
Sio tu msibani umevaa vizuri afu kanisani umevaa kwa ovyo, kwingine sokoni umevaa vingine.
Eh.
Ah, pote uvae kwa kujistiri.
Uh-huh.
Ehe. Na kwa sasa umesahau kitu kimoja mama, hujaniuliza.
Eh.
Walokole unakuta wanavaa vyovyote vyovyote, ila Waroma na Waislamu wanajitahidi.
Hey.
Huwezi kukuta Muislamu amevaa kichupi, amevaa vyovyote au kisura.
Walokole, watu waliookoka wako huru ndani ya Kristo, wako huru kweli kweli.
Ah, mama, unajua ni mawakala na baba, yani sisi ni mawakala wa Mungu. Sasa inawezekanaje wewe unasema Mungu anaangalia muone wakati mtu inatakiwa akuone hata kwa muonekano, ajifunze kwa habari ya Mungu wako.
Ah, Biblia inasema hivi kwamba mtawatambua kwa matunda yao.
Ndiyo.
Ina maana kwa matendo yao, kuanzia mavazi, vile atakavyojisitiri mtu.
Ehe. Ndiyo. Muonekano.
Ah.
Ehe, sio tu kuheshimu msiba afu kanisa kuliona ni dangulo.
Kwa kanisani navaa kimini ili kumuonyesha nani mapaja.